Acts 20:7 to 12. Soma in Jesus name.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Matendo ya Mitume 20:7 hadi 12. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. 8. Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika. 9. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. 10. Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. 11. Akapanda juu tena, akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri. Ndipo akaenda zake. 12. Wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana. Bwana alibariki neno.
Amen. Baba, neno lako nimesoma, libariki mioyo, na ni kwa Kristo nimeomba. Amen. Asante. Tuketi. Kitabu ambacho tumesoma ni kitabu ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye hakuwa mtume, lakini alikuwa mfasi ama a disciple. Yeye hakuwa mtume, he was just a disciple. Yaani alikuwa mwanafunzi kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Jina lake anaitwa Luka. Yeye kazi yake ambayo alikuwa anaifanya kabla hajaanza kumfuata Yesu na kuokoka, alikuwa daktari. So enzi zile hatukuwa na madawa za kizungu hizi za tablets nini, capsules, hatukuwa nazo. Luka alikuwa daktari na alikuwa daktari wa miti shamba. Amen. Because miti, mashamba nini Mungu ametupa pia kama madawa, lakini I don't want to go that way. Nataka nihubiri kuhusu get out of your sleep. Ambia mwenzako get out of your sleep. Mahali ambapo tumesoma tunaona kwamba ilikuwa siku ya kwanza ya Ijumaa katika wiki, ama siku ya kwanza katika juma, ama siku ya kwanza of the week. Biblia inasema ya kwamba Paulo alikuwa anatoka Filipi anaenda Milesia kuhubiri neno, na katika kuenda kwake aliingia katika mji ambao unaitwa Troas. Na alipofika katika ule mji, neno la Mungu linasema kwamba aliingia akakusanya Wakristo, akaingia ndani ya ghorofa, chumba cha juu cha tatu, ghorofa ya tatu, wakaanza kuhubiri neno la Mungu. Na kulingana na mistari ambayo tumesoma, tunaona kwamba Paulo alihubiri sana. Kwa hiyo Paulo hakuwa mhubiri wa madakika 20 anamaliza. Hata ukiangalia tu mitume wa Yesu katika kuhubiri kwao na kueneza kwao neno, hawakuwa mitume ama wahubiri ama watumishi wa kupapasa neno. Hawakuwa watumishi wa kuhubiri neno la Mungu dakika 10 na kusema simameni tuende. Walikuwa wanahubiri neno ili ya kwamba lipate kueleweka na watu wapate kulijua na watu wapate kulielewa na watambue Kristo Yesu ambaye ni Bwana na ni Mwokozi, aliyekuwa amekwisha tu kufa msalabani wakawamba na mwishowe akawa amefufuka. So Paulo anapohubiri hapa, kanisa was just around 30 years old from the time Christ was just risen. 30 years old. Kanisa lilikuwa bado changa, lakini miujiza na ishara zilikuwa zinafanyika. Amen. Na tena hapa katika Troas ndio mara ya kwanza Wakristo kukusanyika, na ikawa recorded ya kwamba kanisa lilikusanyika siku ya kwanza ya Week, yani the first Sunday of the month, the first day of the week. This is the first place kuwa recorded ya kwamba at Troas, hapo ndio tulikusanyika siku ya kwanza ya wiki, yani Sunday. Kwa nini walikusanyika? Walikusanyika kwa sababu ilifaa neno la Mungu lihubiriwe. Walikusanyika pamoja kwa sababu wanakumbuka siku ambayo Kristo alifufuka katika wafu. Wanakusanyika ili ya kwamba wapate kumega mkate pamoja, wapate kuwa na share katika mwili wa Kristo na kutangaza kwamba Yesu ndiye Bwana naye ndiye anayeokoa. Amen. Sasa ndio sababu wakakusanyika pamoja. Tunaona ya kwamba Paulo ndio afike Troas kutoka Filipi, it took 5 days. Now Paulo ilifaa kae pale Troas for 7 days preaching the gospel of our Lord Jesus Christ, alafu aendelee na safari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokusanyika pamoja, tunakusanyika ili ya kwamba Yesu ahubiriwe, ili ya kwamba Kristo aonyeshe nguvu zake na uwezo wake. Tunakusanyika pamoja ili ya kwamba tunapohubiriwa na kufundishwa neno la Bwana, nasi kesho tutasimama tukitangaza kwamba Yesu ndiye Bwana naye ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo Paulo kama hangehubiri Troas, ama Paulo kama hangevunjika alipoitwa na Bwana akienda Damascus ili ya kwamba hubiri injili ya Kristo, kama Petro wangejitoa kwa ajili ya kuhubiri, watu kama wakina Filipo ambao walijitoa hata wakauawa kinyama kule India, kama hawangejitoa hatungekuwa na injili. Amen. Hatungekuwa na injili sasa hivi, tungekuwa lazima tungepotea, maana uzuri wa neno hili hatungekuwa tumepokea. Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Namba 2, tunashukuru Mungu Kristo wetu, Baba wetu Yesu, katika Mungu wetu aliye hai, kwa ajili ya mitume na kwa ajili ya injili vile imekuwa ikiendelea. Amen. Kwa ajili ya neno la Mungu ambalo limekuwa likihubiriwa, na sasa tunahubiri na tena litahubiriwa kesho na tena litaendelea mpaka siku ambayo trumpet is going to sound. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Now what can we learn from the place we have just read? Sitapita ndani tena, nitaka tulifanyie introduction hapo juu. Number 1, tunajifunza ya kwamba the Lord's day of worship must be celebrated. The Lord must be celebrated. When we come together as a church, as youth, as ladies, as boys, as gentlemen in Christ Jesus, we have to come together and celebrate the word of God and celebrate sharing the Holy Communion. And that's what we normally do. Like the previous Sunday, we did it. We had to come together after baptism and we had a share in the Lord's cup. Amen. Tukapata kuwa shirika katika kikombe cha sakramenti. Kwa hivyo tulikuwa tunatangaza mauti ya Bwana, tunatangaza kifo cha Kristo, tunatangaza damu ya Yesu ambayo ilimwagika Kalvari. Amen. So when we come together on the Lord's day, the purpose is to worship and celebrate Christ. Tunakuja pamoja ili ya kwamba tupate kumwabudu Mungu, tupate kumsifu na tupate kumtukuza yeye Mungu aliye hai, kwa sababu ndani mwake mna uponyaji, ndani mwake mna uzima, ndani mwake mna kufunguliwa, ndani mwake mna msamaha. Na tunapoliitia jina lake tunapata ukombozi kwa sababu ya damu yake Kalvari. Amen. That's why we come together. We come together ili ya kwamba kila mmoja wetu ahisi ule warmth, spiritual warmth ya wengine. Tunakuja pamoja ili ya kwamba tupate kujengana, ili tutembee katika njia ambayo ni ya nuru ya Kristo. Tunakuja pamoja ili ya kwamba tunapoomba na kumuita Mungu tunakuwa mamoja.
Tunakuja pamoja ili kwamba tunapomuita Yesu tunakuwa kitu kimoja, maana Baba, Mwana, Roho Mtakatifu katika Trinity ni mamoja. Yesu alisema kwamba katika John 17, Baba, umenipa hawa na wamekuwa mamoja, na ninaomba ili ya kwamba waendelee kuwa mamoja jinsi mimi na wewe tulivyo mamoja. So we come together so that we be one katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza mauti yake Bwana, tunatangaza ushindi wake Bwana msalabani, tunatangaza kazi ambazo Mungu anatenda katika maisha yetu, na ndio sababu tunapokuja pamoja tunaombea mgonjwa anapona, tunasema funguliwa na wewe unafunguliwa, tunasema kwamba takasika na unatakasika. Kuna ukoma ingine ambayo ni ya mwili na kuna ukoma ingine ya ndani, ukoma wa ndani na ukoma wa nje, wote katika jina la Yesu Mungu naye anaponya, kwa sababu tunapokuja pamoja katika Bwana, miujiza na ishara zinaambatana na hao wanaomwamini Mungu. Sema amina. So we come together ili ya kwamba tunapoombeana na kutafuta Mungu, Mungu anatenda miujiza yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja pamoja so that we can remember and remind ourselves ya kwamba there is an everlasting life that we've been promised by our Father. So John 14 inasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia, maana nyumbani mwa Bwana mna makao mengi. Nikija nitawachukua niende kukaa pamoja nanyi. So there is everlasting life in Christ Jesus. We come together so that we keep on reminding each other. We keep on reminding one another ya kwamba hata kama tunang'ang'ana katika ulimwengu, when we come together to worship God, when we come together to give him praise and worship, to give him honor and uplift his name in praises, ni kwamba tunakumbushana kuna uzima wa milele ambao Bwana ameenda kutuandalia. Amen. So kuna uzima wa milele. That is why we come together kukumbushana. Kukumbushana. We come together. Paul wako pamoja na kanisa pale Troas. Kwa sababu gani? Paulo anawafundisha kwa kuwakumbusha ya kwamba katika Kristo kuna uzima wa milele. Na ndio sababu tunasoma John 3:16 nasema kwamba kwa ajili hii Mungu hata ili ya kwamba ili hata wengine hata utoi maneno, yani tuone tunasema kwa ajili hii Mungu alipenda wewe na mimi, akamtoa mwanawe wa pekee ulimwenguni, ya kwamba yeyote kati yako na mimi ambaye atamwamini, kila mtu yeyote atakayekubali ama kumkubali huyu mwana wa Mungu atapokea uzima wa milele. So we come together kukumbushana kwamba hata haya maisha ambayo tunaishi ya shida na tabu na matatizo na mahangaiko sio mwisho wetu sisi. Sisi wa Kristo bado tungali na maisha mengine ambayo tutaishi milele na Bwana. So tunakumbushana ya kwamba there is an eternal life, ya kwamba kuna nchi ambayo tumeenda kuandaliwa. Tunakumbushana kwamba kuna nchi ambayo tutaishi na Kristo milele na milele. Amen. Sasa tutakaa naye liwe liwalo, so long as ulimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Mstari wa 17 inasema kwamba na kwa ajili hii Mungu hakumtuma mwanawe wa pekee duniani ili aje ahukumu dunia, bali dunia iwe na uzima wa milele. Yesu hakukuja kuhukumu, alikuja kuokoa. So tunakombolewa ndani mwa Kristo, na ndio sababu tunakusanyika kukumbushana kwamba kuna uzima wa milele. Wewe ambaye uko hapa, saa zingine kuna mambo mawili matatu manne yanataka kurudisha nyuma. Mwambie Ibilisi, sitaki mchezo wako.
Mahali nimetoka ndio mbali na mahali ninaenda ndio karibu, maana the trumpet can sound at any time. Kwa hivyo ninangojea Mwokozi wangu aje kwa mwaliko mkubwa wa malaika, afike mawinguni, na mimi nitasikia sauti yake Baba, na nitaenda kumlaki. Wewe ambaye unafika mahali unasikia kwamba umefika mwisho, unaona kana kwamba kuna kitu kingine ambacho unaweza kufanya. Umejaribu kuangalia watu ambao wanaweza kukusaidia, lakini haujaona yeyote akikusaidia akikuinua, ama hakuna mtu ambaye anaweza tu kukuambia neno ufurahie. Unasikia tu kwamba hata maneno ambayo watu wanasema hayana maana na faida na maisha yako. Niko hapa kukuambia leo ya kwamba Yesu ndiye njia, uzima na ukweli. Yesu ndiye mtatuzi wa shida zako. Yesu ndiye Bwana naye ndiye Mwokozi. Yesu ndiye daktari wa magonjwa yote ya kila namna. Yesu ndiye mponyaji wa magonjwa yote. Yesu ndiye anayeweza mambo yote. Yesu ndiye anayevunja laana zote. Yesu ndiye anayeinua watu wake. Yesu ndiye anayesamehe dhambi. Yesu ndiye anayetenda mema. Yesu ndiye njia, uzima na ukweli. Jipe moyo mpendwa, usife moyo, tuko pamoja nawe. Nishike mkono na mimi nitakushika mkono. Safari tutamaliza, tutafika mahali kuna everlasting life, kuna everlasting life, kuna everlasting life, kuna everlasting life ndani ya Yesu Kristo, kuna everlasting life ndani ya Mungu wetu, kuna everlasting life. Sema amina. So in him there is everlasting life. Everlasting life huwezi kupokea kutoka kwa mke wako, huwezi kupokea kutoka kwa bibi yako, mume wako hawezi kupa everlasting life. Your children, your parents, your best friend, yule ambaye ni jirani yako mkubwa, yule ambaye mnapendana, yule hawezi kukupa everlasting life. No leader can give you everlasting life. We've got only one, none but only one, and that is the living Lamb of God, Jesus Christ, our Lord and Savior. That is why tunakutanika, and that is why Paul alikutanika na kanisa Troas. Amen. Number two, katika mkutano there was a boy ambaye alifanya uamuzi mbaya. So my second point is that foolish decision can sometimes mess up your life. Foolish decisions can sometimes mess up your life. Nataka nisomee mstari wa 9.
9a.
Yes.
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana.
Sawa. Kijana mmoja, kwa hivyo Paulo ako kule Troas, wako ndani ya ibada inaendelea, watu wamejaa ndani ya nyumba, kuna mataa imejaa. Hata hapa tuna wakati tunawalisha mataa, hizi nini zinaitwa windmill ama ni nini? Wind song. Oh, fan. Ah, kumbe hii maneno najua. Zinaleta fresh air. Lakini ndani ya mkutano kuna kijana mmoja ambaye ni kijana tu kama wewe hata, lakini Biblia inasema kama inasema hizi, imesema tu kijana, hatujui ni kijana wa kike ama kijana wa kiume, but the Bible says nani a youth akaenda akaketi kwenye. Biblia inasema kwamba Paulo ama mitume wa Yesu wakishika neno ni neno, hakuna mchezo, no compromising. So Paulo naye akahubiri, naye akahubiri, naye mpaka usiku wa manane, kuanzia tuseme saa 9 jioni akaenda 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 mpaka usiku wa manane. Jamaa amesimama na anahubiri, it's more than 10 hours, bado anahubiri na hajachoka. Ni kwa sababu anataka kanisa liwe fully equipped, anataka vijana wawe equipped, anataka wasichana wawe equipped, anataka wazee wawe equipped, anataka mama wetu wawe fully equipped with the word of God. So kajamaa kakaenda kakakaa hapo. Kalipoketi hapo, Biblia inasema kwamba kalilemewa na usingizi. Kameketi juu ya dirisha, kanafikiria kana enjoy. Kanisa ni ya Na hilo dirisha, I don't think kama lilikuwa upande wa madhabahu, nafikiri ni huko nyuma, because mama wamekaa wanasikiza, wazee wanasikiza, nobody haconcentrate ajue fulani anafanya nini, lakini kama jamaa kameenda tu kamekaa kwa dirisha kametulia. Biblia inasema kwamba usingizi kashika huyu kijana, ilipomshika akaanguka, kalala akiwa kwa dirisha, akaanguka chini from third floor. You can imagine, the Bible says that, isn't it? Third floor. Na akaanguka chini. Alipoanguka hakuwa hai. Biblia inasema kwamba alikufa. Na Paulo akaenda mbio because alipoanguka, nafikiri kwa ajili ya mwanguko wake, na watu walipoona anaanguka, kila mtu aka Umewahi kwenda kwa matanga? Watu mtu azungumze neno, unasikia mtu mmoja anaanzanga tu yaani kila mtu ana kile. So nafikiri hapo nyuma, wakati ambapo kijana alianguka, kila mtu Paulo akasema iko nini? Au kijana ameanguka. Paulo akakimbia mbio, kaenda akakuta wa mjamaa amekufa. So nafikiri kwa sababu Wayahudi, they are very very rough people. I think some of them took stones kwa sababu ya sheria za Musa. Mtoto wetu amekufa kwa sababu wewe ndio umetuweka hapa tukuje kusikiliza wewe. Wengine wakachukua mawe, though Biblia haisemi hivyo, but I think it was just like that. Wakataka kumstone, wengine wamechukua marungu. But Paulo alipoenda pale akakuta kijana amekufa na ameanguka. But I thank God because hakuvunjika, because Biblia ingesema, na hata kama alivunjika, Yesu anaweza yote. Amen. So Paulo alipoenda, Biblia inasema alimshika, akamuinamia, akamshika, akamkumbatia, akawaambia kwamba msilete ghasia. Kwa sababu gani? Uhai wake bado umo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So the second kipengele ni kwamba sometimes when we sleep we make wrong decisions. Amen. Foolish decisions can sometimes mess up our lives. This boy made a foolish decision. He's still a young boy or a girl, very energetic. Na mnajua tu maneno ya watoto. Tukiwa na nguvu tunakimbia. Akaenda akakaa kwa dirisha. Biblia inasema kwamba usingizi ulipompata mpaka chini. Foolish decisions sometimes do mess up our lives. Kuna decisions sometimes you and I, whether young or old, kwa sababu ya hasira, you can make a decision ambayo you can juta baadaye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wrong decisions that are very bad things you can do out of anger, out of hasira, na saa zingine it can mess up your life in just a second. Praise Jesus. Praise Jesus. I have seen so many boys, I have seen so many girls, even people who are mature, old people, adults, make wrong decisions. Some even are just my own bloody people from home, from by the flesh. Wametengeneza wrong decisions na zimewaletea tabu sana in life. But when you have Jesus, unapomuomba katika lolote unalolifanya, atakutangulia naye atakuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana anaweza kuisafishaje njia zake? Ataisafisha njia zake kwa kulisikia neno la Mungu na kulitii na kulitenda. Biblia inasema kwamba hatua za mwenye haki huimarishwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza kuimarisha.
Hatua zako na decision zako unapofanya in your life katika Bwana utafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Many people are regretting because of the wrong decisions walifanya out of chuki, out of kulipisha kisasi, nataka nifanye nini tuone watanifanya nini, na ikalete shida katika maisha yao. Kijana huyu kwa sababu ya akili yake ndogo anafanya decision ya kuketi kwa kiti badala aingie akae kwa mkutano atulie, hata asimame ndani, hata kama vitu vimejaa aketi chini, lakini akaamua ya kwamba I want to sit on the window. What was the outcome? Death. Amen. You are here. Kuna vitu unataka uamue ufanye, kuna mambo umewahi kuyafanya, ama kuna mambo umesema kwamba lazima nitafanya hii, lakini ni vizuri kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Tafuta huyu Kristo, umwambie Bwana, ninaomba juu ya jambo fulani, ninahitaji uniongoze katika jambo hili, ninahitaji unielekeze katika jambo hili, nataka uniwezeshe nipate kuelewa na nipate kujua Mwokozi unasema nini kuhusu haya na haya na yale na yale, naye Mungu atakutendea mema. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Katika jina la Yesu. Wrong decisions made out of anger, it can cost your life. It can cost you mambo hasara katika maisha yako. Always be at the cross. Amen. Na Mungu mwenyewe atakuwezesha. Kijana huyo wakati amekaa kwa dirisha, kwanza amekuwa kikwazo hapo, kwa sababu number one, amehinder light from coming in, hata kama ni usiku wa manane, lakini alipoketi hapo alikaa kwa muda mrefu. That's why amekuwa tired. Number two, amehinder even fresh air from coming inside, kwa sababu ameketi na amezuia kwa dirisha. So people are not even getting in fresh air kwa sababu the decision that is made. Amen. Kuna decision zingine unaweza fanya katika maisha yako, uamue ya kwamba nimeamua sasa, lakini iumize watu wengine, ilete alama katika maisha yako, ikuachie fujo fulani katika njia zako, ikuharibie jina kila mahali. It is always good to get out of your sleep, to get out of your wrong bad thinking and get focused on the word of God. Na Mungu atakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kuona kwamba what am I going to do? Nimepata huyu mvulana, ndio lazima nimuulize Mungu anielekeze. Nimepata huyu msichana, lakini ni vizuri niombe Mungu anielekeze. Amen. Hapa cornerstone sometimes unaona kijana anapata msichana, atakuletea tu msichana kama ameoa. Pastor, uje uniombe. Hata wengine waombeangi. Wengine wanapatananga tu huko msituni. Utajua fulani kumbe alioa wakati shida itapatikana kwa hiyo nyumba. Ndio sasa utatafutwa. Pastor, kama ni Maragoli, ndakweniwe usiku yenge. Unajua tangu nihame kuja sasa semi shida. Tangu nihame hujawahi kujua tanakaa wapi. Because I make a decision out of kwa kujua kwake. Yaani foolishness iko ndani mwake, lakini anafikiria hiyo ujinga yake ndio mambo yote. Lakini inapokuja saa zingine nalipuka, ndiye ataanza kukutafuta. True or false? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Make sure you involve God in whatever you do. Involve God in everything you are going to do. Don't just choose, nitakaa kwa dirisha, hakuna mtu anaweza kuniambia nimesema, nimesema, ni mimi, ni mimi, najua vile nitajiposition kwa dirisha. Ndugu, utalala, utalala, utachoka. Songa kwa njia, songa kwa njia, position yourself well, because gari inapita, utaanguka, utaumia, utapata matunda mabaya, bali ita msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ita nani? Ita msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, tunajifunza kwamba this guy fell asleep. He fell asleep. This young man fell asleep. Nisomee 9b. Verse 9b. Nitamaliza na hapo, tutaendelea na hii mfundisho siku nyingine.
Akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana.
Sawa. Aliendelea na usingizi sana. He has made the wrong decision of sitting on the window. Position yake ni mbaya, amekaa vibaya, mastarehe yake ni mabaya, lakini yako anaona tu ako sawa, anaona tu hapa nilifika. Namba 2, tunaona kwamba alilemewa na usingizi na akalala. Usingizi is very dangerous. Nisome Proverbs 20:13. Falling asleep, very dangerous. At a wrong time, at a wrong place.
Mithali 20:13. Usipende usingizi usije ukawa maskini.
Good.
Fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Yeah. Biblia inasema kwamba usipende usingizi sana. Kwa sababu gani? Utakuwa fukara. Hohehahe. Utakuwa zero. Usingizi ni mzuri at the right time, watu walale. Usipende usingizi sana. Kuna usingizi aina mbili. Kuna usingizi wa mwili na kuna usingizi wa roho. Ukipenda usingizi wa kiroho, mapepo itakumaliza. You have to wake up. Ukipenda usingizi wa mwili, umaskini itakumaliza. You just have to wake up and think. Amen. Kuna wamama wawili katika Biblia, lakini mmoja alikuwa foolish woman. Akala wakati usiku, huyu akalala, huyu akalala na huyu akalala. Wakati usiku huyu alipolala, alilala akapenduka, akalalia mtoto wake akafa. Lakini huyu mwingine yeye alijua jinsi ya kulinda mtoto wake na kulala. Amen. So akilala hivi anajua kako, anaguza anakuta oh, kabiringenya kako. Natoa titi anampa, ananyonya, amwambia biringenya lala vizuri. Mtoto biringenya anamfunika vizuri analala. Na huyu ajali. Hata nafikiri njaa iliua huyu mtoto. Ama kama alimfinyia chini sijui. Mtoto akalala. Alipoamka anagusa hivi anakuta mtoto amekufa. Anagusa hivi anakuta mtoto amekufa. Anaamua, mimi nataka nifanye kitu ambacho nitajiokoa na shida, because my husband will finish me. So akaenda akachukua mtoto wake ambaye yeye ameua, akachukua, alipongojea huyu akalala, akachukua wake aliyekufa akapatia huyu, kwa sababu na huyu amelala, amepotelea kwa usingizi. Na huyu akachukua mtoto huyu aliye hai akajiwekea. Kwa usingizi akaua mtoto. Unajua alikuwa amepotelea kwa usingizi, akalala ndio mtoto usingizi, akaua mtoto wake. Kugundua ameua. Na huyu tena sasa amekopi, huyu tena amepotea kwa usingizi. Huyu akachukua hiyo time, naye akachukua hiyo moment, hiyo time, hiyo opportunity, akachukua mtoto akabadilisha, akachukua huyu aliye hai akapatia huyu. Walipoamka huyu anaamka na sema, this is not my kid. Huyu mtoto si wangu. Mtoto wangu lazima awe hai. Na huyu lazima awe amebadilisha mtoto. Anaangalia anasema hapana, hapana, hapana. Wakaenda kwa mfalme. Akamwambia nipe mtoto wangu. Akamwambia hapana. Nipe mtoto wangu, hapana. Wakaenda kwa mfalme Suleiman aamue. So wanavurutania mtoto aliye hai, huyu anavurutana, huyu anavurutana, ni wangu na huyu ni wangu, ni wangu. So Suleiman akasema mtoto ambaye yu hai tunataka tupasue ndani mara mbili. Wewe uende na nusu na wewe uende na nusu. Lete panga, si ni mfalme. Akachukua mtoto akainamisha. Mmekubaliana nenda kwa hilo. Huyu ambaye alipenda usingizi akaua mtoto wake akasema, hey, hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri. Wanaanga tu mama wengine ambao wanapenda usingizi vile wanaamua vitu. Kuna Kuna vijana wengine ama wamama wengine ama Wakristo wengine ama wazee wengine mnapendelea mabaya sana. Yaani mahali ubaya iko ndio furaha yako. Utubu, mwambie Yesu akusamehe. Amen. So Sulemani akasema kwamba ninapasua mara mbili, wewe ende na kipande na wewe ende na kipande, kwa sababu mnapatia mtoto. Yule mwenye mtoto original akasema hapana, sasa usipasue, afadhali patia tu yeye aende amlinde. Lakini yule aliyeua akasema ya pasua, leo tutaona kuna roho, leo tutaona. Amelingalinga sana huyu mtoto. Sulemani akasema, mama, mtoto ndio huyu, patie mtoto wake. Huyu aliye dansi dansi na kusema leo ni leo, akampatia wake aliyekufa, akaenda kazika. Aliye hai akapewa mama yake. What am I trying to say? Vitu hivi viko biblical. Usingizi is a very bad thing. Usingizi inaleta umaskini. Usingizi inaleta shida. Usingizi kupita kiasi inaweza kuharibia. Hata unaitwa interview na unalala mpaka unachelewa interview. True or false? Usingizi. Usingizi inakufanya unamisa hata ibada. Unajua ibada inaweza kuwa nzuri, lakini kuna vijisehemu ambavyo Mungu huwa anabariki kwa ibada. Ibada inaweza kuwa juu sana, lakini kuna wakati malaika wa Bwana hushuka anatibua maji ya ibada. Sijui kama unanisikia. Make sure at that moment you are not sleeping. Make sure that you are always active in the service. Ama hamjui. Kanisa ni kama birika la Bethsaida. Kuna wakati Roho Bwana anaweza shuka, lakini kuna katika hizo nyakati kuna wakati ambapo vipawa vinakuwa released. Kuna wakati uponyaji inawachiliwa katika ibada. Kuna wakati malaika wa ufunuo anaingia, anaanza kufunua vitu katika ibada. That is why watu nasema jaribu ufike haraka kwa ibada. Amen. Niliambia vijana waanze worship in the morning. Wabadilishe project. Hawa ni vijana. We don't want them to be like watu ambao walizeeka zamani wanaendanga tu hivi. Tunataka kanisa liwe chapchap. Amen. Why? Because kuna vitu we miss in the spiritual ambavyo malaika huwa wanawachilia katika ibada. Na hii vitu ni lazima vichochewe na Wakristo waliompokea Yesu kwa ajili ya kazi yake kufunuliwa katika misa ama ibada. Amen. So usingizi inaweza kufanya umiss baraka. Ninafanyanga hapa counseling. Sometimes I come very early here. Mtu mmoja wawili wanakuja, unafanya counseling unaisha, you just sit there in the office. People are sleeping. So by saa 6 ndio wataanza kupiga Angela na pastor yuko. Nimeamka tu saa hii. Unaamka saa 6. Mimi nimekuja hapa saa 10 asubuhi, saa 9. Sometimes nimekuja hata hapa saa 5 jioni, nimeomba hapa, alafu nimeona tu acha niendelee na counseling. Wewe unaamka saa 6 unauliza Angela, hey, sasa yuko? Hey, nakuja namwambia ngoja tu nakuja. No, I'll not wait for you. You are joking. Bwana Yesu asifiwe. You are not serious, but tell your neighbor you are not serious. We have to be chap chap katika nyumba ya Mungu. Toka ndani ya usingizi wako. Ona mambo ya Mungu. Ona vipawa. Ona Bwana vile anavyobariki. Ona vile Mungu anavyoinua watu. Ninakuombea uinuliwe katika jina la Yesu. Tunapofunga mwaka huu, usingizi wacha iende. Kuna mapya. 2027 ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuona mambo ya mbinguni, ni mwaka wa kufunuliwa, ni mwaka wa kupokea vipawa katika jina. Pendo, umelala vya kutosha, umelala vya kutosha. Acha nikusomee mstari mwingine. Proverbs. Hiyo tumesoma Proverbs ngapi? Namalizia tu, siendi kwa point nyingine. Namalizia tu kuhusu ya usingizi.
Nisome Proverbs 19:15. Mwingine anifunulie Proverbs 24 verse 33.
Mithali 19:15.
Yes.
Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito.
Nini?
Uvivu humtia uvivu,
Aha. Ati nini? Aha. Uvivu. Aha.
na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Itaona njaa. Uvivu. Wewe hujawahi kuona tu na yanga. Ameketi tu na analala. Huyu mtoto ameamka, ni nini mbaya? This boy ameamka tu saa hii. Na anadozi tu hapo. Mpaka unashangaa huyu atakuaje? Uvivu, laziness inaleta usingizi mzito na itafanya utakuwa maskini. Hii inamaanisha ya kwamba Mungu hajaumba umaskini kwa ajili ya Wakristo, kwa watu ambao wanaona. When you are lazy, umaskini itakumaliza. Amen. Endelea na hiyo mstari. Rudia tena.
Mithali 19:15. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Yes. Good. Nafsi yake mtu mvivu itaona njaa ya ajabu. Lakini ukiwa chapchap hata kiroho pia, ukiwa chapchap kiroho, hakuna siku utasikia njaa ya kiroho. You are ever full inside there. Hata maneno ikija, you just jump jump because you are ever full. Yule mtu wa ndani anakuambia ulishinda kitambo hii, unasonga